Hayapo. Hebu sema amen. Hebu sema amina, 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 amina pale. Na sio kwamba watu hawaamini. Yesu anasema kuta yule mtu pale kalala miaka 38 alipooza kwenye lile birika ambalo malaika walikuwa wakishuka na kutibua pale. Alafu akishakutana naye anamwambia kwamba unataka nikufanyie nini? Si ndio? Unataka nikufanyie nini? Anasema sina mtu wa kunitia birikani. Anamwambia unataka nikufanyie nini? Sio ukafanye nini. Unataka nini? Hebu sema amen. Sio unataka, sio ukafanye hivi na hivi na hivi. Unataka nikufanyie nini? Anasema sina mtu wa kunitia birikani. Akamwambia sasa sikiliza, mbeba godoro lako uende, usitende dhambi tena. Amen. Sasa hivi kwamba huyu Mungu hayupo? Hayupo. Si yupo? Na wakati fulani tunakuwa hata tumekuwa na watu wapendwa ambao wanaziakiwa hata huko nje. Utawaambia watu nini? Kwa sababu huwezi kufanya chochote, huwezi. Yaani kama ni kukaliwa na wewe unakaliwa na wachawi. Hebu sema amen. Pamoja kwamba ni wapendwa, ni mpendwa. Kama kunyundwa na wewe unanyundwa. Sasa utamwambiaje mtu mwingine kwamba Mungu ana uwezo, Mungu ana mamlaka? Utamwambiaje? Sasa hapa lazima kuna kitu tutibu hapa, si ndio? Tukishatibu hichi, mimi nakwambia hivi, tutakuwa na kanisa lenye nguvu. Yaani tumekuwa na watu ambao siku hizi wanaingia wanasema Bwana ni mwema, Bwana nini? Ni mwema. Hivi fikiria, kweli Bwana ni mwema, si ndio? Sasa Bwana ni mwema huku usiku umetoka kukaliwa kwanza. Havilaliki, yaani jua likishaanza kuzama kama hivi, mtu kanisani anaanza kuwaza, Mungu wangu, bora mchana ungeendelea kuwa mrefu sana. Hapa kuna jambo lazima tutibu. Hebu sema amen. Kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu anavifunua hapa. Na namuomba Mungu sana, namuomba Mungu sana anipe kibali hicho. Kuna vitu nitavigusa baadaye. Nitavigusa baadaye. Sasa Mungu wa wote wenye nini? Wenye mwili. Fikiria wewe ile kazi ya msalabani pale ambayo Yesu amepambana, amepigana pale, amepigana kweli kweli na misumari yote ile, alafu wewe wokovu wako leo unao, alafu kesho umepotea. Maana yake hakuwa na maana hata yeye kufa. Sasa tungeendelea kujipambania kama ambavyo walikuwa wanapambana nini? Yaani swala la wewe kujua.